Chama cha Mapinduzi hakitamfumbia mtu macho. Mimi niwaambia kabisa, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu hatutawafumbieni macho kwenda kuona miradi inajengwa chini ya kiwango. Katika hili lazima niwaambie kabisa, hakuna kupepesa macho. Na mipango hii tumeshaipanga na mkuu wa mkoa kuhusu ubora wa miradi. Naomba kabisa tukasimamia shughuli za miradi yetu kwa weledi. Tusiwe tunawafurahisha watu kusema hapa tutakwenda kusimamia, tutakwenda kusimamia. Matokeo yake sasa ikawa kinyume chake. Mtakuwa sasa mnamwangusha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha ambazo tumepata mwaka huu ni nyingi, mwaka wa fedha 2022 23 bilioni 12. Mimi ni waombe wataalamu, fedha hizi zikalete impact kwenye wilaya zetu na maeneo ambayo zimepangiwa kwenda kufanya kazi. Hapo sasa tutakwenda sasa ndio tutakwenda kuitekeleza vema ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zote. Vinginevyo sasa tutakuwa tunatwanga maji kwenye kitu. Na niwaambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Chama cha Mapinduzi sisi huwa tunashauri, tunaweza tukashauri tu jambo, lakini sisi hatuna mamlaka ya kumweka mtu ndani kama amefanya uzembe wa namna hii. Kumbe niwaombe viongozi wangu ninyi ambao mna mamlaka ya kuwashughulikia watu ambao watafanya uzembe huu, washughulikieni kweli kweli. Mimi najua kabisa kama miradi itakwenda ndivyo sivyo, Mheshimiwa Rais akija hapo kimpeleka kwenye mradi ambao ni feki, ataanza kukusurubu wewe mwenyewe mkuu wa mkoa. Sasa kabla hajakushughulikia wewe mkuu wa mkoa, hata kuwashughulikia hao. Na tumeshakubaliana sisi waheshimiwa madiwani mkiongozwa na wenye viti, wakiongozwa na wenye viti wa halmashauri, tumekubaliana kabisa. Mimi labda hili atalifafanua vizuri mkuu wa mkoa. Katika kujenga miradi hii chini ya kiwango, kuna baadhi yetu sisi tunakuwa tuna mikono kwenye ile miradi. Sasa ili ubora wa miradi ule uweze kuenda vizuri, kuna watu tunakuwa tuna mikono mle. Sasa ukikuta hata kama mradi uko ndivyo sivyo, unashindwa kukemea, unashindwa kuzungumza lolote kwa sababu na wewe umo. Matokeo yake sasa naanza sasa kuwafokea wataalamu kwamba nyinyi, kumbe na wewe uko mlango wa nyuma. Matokeo yake sasa wakandarasi hawa wanashindwa namna ambavyo watakwenda kufanya kazi kwa weledi. Kumbe kiasi fulani kilishapungua. Baadhi ya wataalamu na wameshasema na waheshimiwa madiwani. Ndio maana tunasema hapa mbele yenu waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, ili kule mkasimamie vizuri. Ile imekera sana. Kuna taarifa ambazo sio rasmi zimeshafika ofisini kule, sio nzuri.